Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa KMC Complex ni mtanange ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya NAMUNGO, mchezo ambao umemalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-0, ambapo bao la kwanza la klabu ya soka ya Simba lilipatikana katika dakika 5 kupitia Shomari Kapombe akipokea mpira uliogonga mwamba kutoka kwa mchezaji Steve Mukwala. Lakini katika dakika 34 Jean Charles Ahoua akaiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili kutokana na nafasi nzuri ambayo iliweza kupigwa na Steve Dese Mukwala. Lakini kabla ya mpira kumalizika katika kipindi cha pili dakika 85, Debora Fernandes Mavambo ama Deborah Fernandes Mavambo akipokea pasi safi iliyopigwa na Leonel Christian Ateba akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la tatu, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi mnyama Simba ameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-0 na alama 3 mbele ya NAMUNGO, ambapo msimu uliomalizika Simba waliweza kufungwa mechi ya kwanza na NAMUNGO kisha kutoa sare. Kwa hiyo msimu Simba wameanza vizuri dhidi ya NAMUNGO kwa kuweza kuondoka na alama 3 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya NAMUNGO. Na mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona mpaka sasa mnyama yupo katika nafasi ya pili akiwa amecheza mechi zake 8, basi mnyama Simba ameshinda michezo 6 akitoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba amefunga mabao 16 na kuruhusu mabao 3 akiwa na alama 19 katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Anayeongoza ligi ni Singida Black Stars ambaye amecheza mechi 8 akiwa na alama 22. Kwa hiyo tunaona mnyama Simba yupo katika nafasi ya pili akimfukuza mwizi kimya kimya. Sasa mara baada ya mchezo wa Simba na kikosi cha timu ya soka ya NAMUNGO kumalizika na mnyama Simba kuweza kuondoka na alama 3 muhimu katika uwanja wake wa nyumbani wa KMC Complex kupitia meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club ndugu Haji Sunday Manara ameweza kutuma kijembe kizito kwa wekundu wa Msimbazi. Cha kwanza, Manara ameweza kumposti mtoto akiwa anafanya mtihani huku anatoka jasho kweli kweli, kisha akaandika hivi: mwanafunzi wa darasa la 4 imembidi majasho yamtoke pale alipokutana na swali zito, ambapo swali hili linasemaje? Linasema hivi: je, Makolo wanalalamika kitu gani baada ya mpakato wa Oktoba 19? A. Kayoko, B. GSM, C. TFF, D. Kamara. Ingekuwa wewe ndio yeye ungejibu nini? Huyu ni Haji Sunday Manara akikumbushia kidonda kizito ambacho Simba walikipata Oktoba 19, ambapo Simba mara baada ya mchezo kumalizika Simba waliweza kumlaumu mwamuzi wa kati Ramadhani Kayoko ambaye aliuchezesha mtanange huo. Sasa Manara anauliza je, Simba kwa sasa mara baada ya mchezo kumalizika katika mtihani wake anauliza je, Simba wanalalamikia kitu gani? Ni Kayoko, GSM, TFF ama Kamara? Kwa hiyo unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako wewe, je, ni lipi jibu sahihi katika hili swali ambalo ameliuza ndugu Haji Sunday Manara siku ya leo mara baada ya Simba kufanikiwa kuibuka na ushindi katika mchezo wake wa ligi kuu ya NBC, mchezo wa mkondo wa 8 wa ligi kuu ya NBC dhidi ya NAMUNGO. Toa maoni katika comment kwa upande wako wananchi ya kujibu Manara kwa kijembe hiki kizito ambacho ameweza kukidedicate ama kukituma kwa wanalunyas wanamsimbazi kutokana na furaha ambayo wameweza kuipata siku ya leo. Lakini kumbukwe Oktoba 19 Simba walikuwa na vilalamiko vingi kuhusiana na mchezo ambao walicheza dhidi ya Yanga Sports Club.